Jina langu naitwa Latifa, ni binti mdogo ninayesoma. Naishi na baba yangu pamoja na mama yangu wa kambo, na huu ndo mtaa wetu.
Ehe. Unaenda wapi? Umevaa mwenyewe nguo zako shule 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 shule. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kusoma kwenye nchi. Nakuuliza wewe mwanaharamu, unaenda wapi? Sasa ninachotaka nikwambie, hakuna kutoa mguu wako hapa kwenda shule kabla hujamaliza kazi zangu huku ndani. Nafikiri tunaelewana. Vyombo vichafu ndani kuchafu, alafu unataka eti uondoke uende shule. Shule ipi? Umejiachia mwenyewe, unaishi unakaa na mama yako hapa. Au mama yako kumuona uko makaburini? Sasa kwa taarifa yako, ndani kusafishwe, vyombo viwe visafi. Wewe nitolee macho tu hapo.
Lakini mama, jana si nilikwambia jana usiku kwamba nioshe vyombo au vipi, lakini haukunijibu.
Lakini mama, jana una akili timamu wewe? Unaniuliza mimi habari za vyombo, wewe si una macho? Huoni macho? Macho yako hayaoni vyombo vichafu kule ndani? Hukula wewe jana usiku? Mimi ndio nikuoshee vyombo? Iwe mwanzo na mwisho kuniuliza huo upumbavu wako. Ninachotaka vyombo kule ndani visafishwe na ndani kuwe kusafi. Na chakula cha mchana nikikuta umepika, sasa utajua wewe. Kama utaenda saa 10, utaenda saa 9 uko shuleni. Haya nihusu. Nafikiri tumeelewana. Ole wako niende huko nakoenda, nirudi hapa nikute hujafanya hata kitu kimoja nilichokuagiza. Hapo ndo utataja jina langu la utoto.
Latifa, nakuona unalia. Hebu naomba usinifiche. Vipi, mamako amekupiga tena?
Ndio madam, amenipiga sana na amenisema. Lakini pia anadiriki hadi kunitukania marehemu mamangu mimi.
Asikudanganye mtu yoyote kuhusu elimu. Elimu ni msingi wa maisha yako. Unanielewa? Sasa naona kwamba hili swala limeshakuwa kubwa sana. Inabidi babako ajue, nimweleze kila kitu kuhusu baina yako wewe na mama yako. Maana mimi sielewi kabisa.
Hapana madam, ili swala mimi sitaki baba alijue mapema hivi.
Unataka nisimwambie vipi Latifa? Kwa nini nisimwambie ajue? Yaani mama yako anazidi kukunyanyasa, kukutesa, kwa nini nisimwambie? Inabidi babako ajue. Wewe unavyoteseka. Au kwa sababu mamako hayupo ndio maana anakutesa kiasi hiki. Sio vizuri lakini
Naomba sasa hivi mwalimu tusimwambie, ila ikifika wakati tutamwambia.
kwa kuwa umeamua hivyo basi sawa. Sijali, usilie tena. Twende darasani.
Mke wangu,
Be mume wangu.
hivi una akili sawa sawa kweli? Na unajitambua? Mbona kuwa na mambo ya ajabu kwa nini?
Kwani kuna nini mume wangu?
Kama kuna matatizo yoyote hapa nyumbani, kwa nini usiniambie? Mpaka unaenda kusema kwa majirani, mimi taarifa nazipata kwa majirani kweli?
Hakuna tatizo lolote mume wangu. Mbona sisi tuko sawa tu.
Kwa hiyo ina maana majirani waliosema wananiongopea, si ndio? Wanasema kwamba huyu mtoto shule haendi. Na akibahatika kwenda basi anaenda saa 5, saa 6. Hivi ingekuwa mwanao kumzaa ungemfanyia hivyo?
Kumbuka na wewe utakuja kuzaa. Sawa? Hayo unayomfanyia, imagine sasa uje ufanyiwe wewe mwanao. Wewe utalizika?
Mume wangu, usipende kusikiliza maneno ya kuambiwa. Mi mbona niko sawa tu na binti yangu Latifa hapa, na hakikisha anaenda shule mapema, namwamsha, namsisitiza afanye homework kwa wakati. Naishi naye vizuri mume wangu, madam nimekupenda wewe. Latifa pia nampenda kama binti yangu. Siwezi kumfanyia hayo mambo ambayo wewe umeyasikia kutoka huko kwa majirani.
Kwa hiyo hayo unayopata wanadanganya, si ndio?
Hayana ukweli wowote mume wangu. Na kabla hujanihukumu, ungechunguza kwanza basi mume wangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Nikija kuyasikia kama mwanangu wa yale aliyosema kweli, tutakosana. Tena tutakosana kweli. Na hapa nyumbani sidhani kama kutakalika kwa usalama.
Nimekuelewa mume wangu, hayana ukweli wowote. Sisi tuko sawa na binti yangu.
Basi sawa, mimi nashukuru. Mimi natoka. Baadaye.
Babako. Hasa haya maneno kama Latifa hajamwambia babake, ni nani mwingine aliyemwambia? Namsubiri hapa na ngoja arudi shule. Atanitambua. Shenzi. Mimi ananichukulieje mimi binti?
Madam Witi, kuna swala nataka tuliongee kidogo. Kuna shida madamu, ila naona yani shida sio kwangu, shida ni kwa mwanafunzi wangu Latifa. Latifa kuna shida anaipitia, maana hata mimi madamu wake sasa nashindwa kuelewa, ananipa ni wasiwasi. Latifa kuna shida ambayo anaipitia baina yake yeye na mamake wa kambo. Hivi unajua yule mama anamtesa sana yule binti, yaani mpaka mimi nafikia hatua nakosa raha, nakosa amani. Lakini pia kila nikijaribu kuongea na Latifa hili swala nilificha kwa baba yake, lakini anakuwa ni mgumu, yani hataki kabisa kusikia, ananiambia hapana, usiseme. Sasa hapo yani anazidi kunichanganya kabisa, yani ananichanganya. Sasa namuonea huruma, anazidi kuteseka. Lakini ukiangalia mwalimu, Latifa ni mwanafunzi ambaye ana akili sana darasani. Lakini nashangaa sasa hivi ukimwangalia ni anashuka, ni masomo anashuka kabisa.
Ni kweli mwalimu unachokiongea, kwa sababu hata mimi nashangaa. Latifa ni mwanafunzi ambaye yupo vizuri darasani, lakini mwaka huu ameshuka. Kumbe tatizo ni hilo analopitia nyumbani kwao. Sasa cha kukushauri mwalimu, Latifa si amekukataza usimwambie babake hili swala. Mimi nachokushauri, jaribu kukaa chini, mtafute babake na umweleze hili jambo vizuri kabisa, kwa sababu wewe na mimi ndo wazazi wa hapa shuleni. Mwanafunzi anapofeli na kushuka kimasomo inaonekana ni uzembe wetu sisi walimu. Kwa hiyo nakuomba sana Mwalimu Mary, ili swala lifanyie kazi.
Sawa madam, nimeshakuelewa. Acha mimi niende zangu nyumbani.
Ehe. Wewe kujifanya wewe una mdomo sana wewe. Umemwambia nini babako? Eti mimi nakunyanyasa, si ndio eh? Nakuuliza, nakunyanyasa wewe mimi? Yaani kukuambia usafishe vyombo ulivyovitumia wewe mwenyewe ni kukunyanyasa huko? Unamtolea nani macho wewe? Nijibu. Nakunyanyasa mimi wewe? Sasa kwa sababu unataka nikunyanyase ndo naanza sasa. Hivi unadiriki vipi kumwambia baba yako eti mimi nakunyanyasa? Unamtaka baba yako wewe? Nakuuliza, unamtaka baba yako nikuachie? Sasa hili trailer picha linakuja kuanzia leo. Chakula nitakupa vile ninavyotaka mimi sasa.
Na utakula mpaka babako arudi. Sasa nyanyua huo mdomo wako tena umwambie babako kama nakunyima chakula ujala, nitakukomesha. Unalala bure tu, unakula ukula, unakunya kunya tu, unajaza choo hapa afu unasema nakunyanyasa. Mbona ukiwa unapakua mlima pale mezani sisemi kitu? Unakulaga nini kile? Sio chakula au? Wewe nafikiri unifahamu.
Lakini mama, mbona mimi sijaongea na baba toka asubuhi?
Kelele mwehu wewe. Yaani mama yoko. Yaani majirani watoke huko waanze kujua mimi huko ndani naishije na wewe. Wewe mwenyewe ndio uliyemwambia. Nakwambia safari hii nitakuonyesha. Haya haya haya. Wewe unainama inama nini hapa? Unatia huruma, unamtilia huruma nani? Mshenzi wewe. Katia huruma kaburini kwa mama yako. Beba ndio hiyo, ingiza ndani mwendo wazimu wewe. Haraka. Pita ndani nakwambia nitakunyoosha mjinga wewe. Karibu mwalimu.
Ah, asante sana.
Chelewa, umekuta tumeshamaliza chai, lakini sio mbaya. Hata mchana nitakuandalia kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, nashukuru, ila nimekuja kwa swala la Latifa.
Haya, amefanya nini tena huko? Amepiga wenzie?
Hapana, tatizo lipo kwa mwanafunzi wangu Latifa. Yaani sasa hivi simuelewi kabisa, ni simuelewi kwa sababu sasa hivi kashuka darasani. Yaani na sijui ana shida gani, ndio maana nimekuja kujua hapa kuna nini kinaendelea. Maana hapa hata walimu wote tunashangaa nini kinachoendelea hapa nyumbani.
Kiukweli mwalimu, kwa swala la Latifa mimi mwenyewe linaniumiza sana kichwa. Yaani naumia kama mzazi, naumia mwalimu. Najitahidi kumwamsha mwanangu asubuhi mapema awahi shule, lakini haonyeshi ushirikiano kabisa. Hataki kabisa hata kuamka asubuhi akawahi shule, yeye hataki kabisa Latifa. Swala la kujisomea najitahidi kumsisitiza, huu ni muda wa kujisomea, huu ni muda wa kujisomea, lakini mwanangu michezo michezo. Latifa anapenda michezo mwalimu. Anacheza na watoto bondeni huko, yani kama naye mtoto kwenye michanga, yani yeye anahisi hayo maisha ndo anayoyataka Latifa. Mpaka juzi tu hapa nimemtandika mpaka bakora. Nimempiga, baba yake kaja tukagombana, kwa nini nampiga mtoto wake? Kwa hiyo mimi kwa swala la Latifa tena mwalimu, nimenawa, maana atakuja kunivunjia ndoa huyu mtoto.
Ah, sawa mamangu, nimekuelewa. Shida ndio hiyo tu, mimi nilikuja kujua solution ambayo inaendelea kitu gani hapa, nishakusikiliza. Ila sio mbaya, na sisi tutawajibika pia kama walimu, tujue shida ni tunafanyaje. Maana hali yenyewe ndo kama hii, hatuelewi kabisa.
Yaani mimi nitashukuru sana mwalimu. Naomba mnisaidie. Mimi naumia kuona mtoto anashuka kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo toka mwanzo. Kama mzazi inaniuma.
Lazima uumie.
Naomba mnisaidie. Yaani naomba mnisaidie sana mwalimu. Nitashukuru sana.
Ah, basi sawa, mimi acha niwahi.
Haya mwalimu, lakini ndo umekataa nisikuandalie chochote kitu, lakini mimi nashukuru. Naomba mnisaidie sana.
Ah, usijali mama, nitakula siku nyingine bwana, leo ngoja niwahi.
Maana nicheke mimi jamani. Ha! Mwalimu mbona mbea hivi? Yaani nimekuja nimempa na kiti changu mguu juu, eti Latifa Latifa ulimzaa wewe. Nyo. Mwalimu utakuwa wewe bwana. Walikuwepo walimu bwana. Mwalimu mpaka nyumbani kwangu kama sio umbea huo kitu gani? Shenzi zako nimekukomesha.
Madam, nimeenda mpaka nyumbani kwao kina Latifa. Bahati mbaya sijamkuta baba yake, nimekutana na mama yake. Nimejaribu kuongea naye mama yake, lakini Yaani mambo anayoongea ongea niko tofauti kabisa na mambo mengine yanayoendelea. Mpaka mimi mwenyewe nimemshangaa. Anaonekana mtu mnafiki mnafiki hivi, yani mgaigai. Sijamuelewa. Kwa sababu yani maneno anayoongea, ingekuwa kama ni kweli anampenda mtoto, asingekuwa mtoto anachelewa kuja shule. Alafu yeye anadai kwamba eti anamwamsha saa 12, anajitahidi anamcontrol mtoto aje shule. Lakini nashangaa mtoto anakuwa anachelewa. Yaani nimeona kabisa huyu mama huyu ni mgaigai. Haya mambo anayoongea yani, nimemwangalia. Sijamuelewa kwa kweli.
Sasa madam, ulichokosea ni kitu kimoja. Huyu Latifa na mama yake hawaelewani kabisa. Ulichotakiwa kufanya, ilitakiwa umfuate baba yake, uone baba yake yuko wapi, umueleze juu ya hili jambo.
Okay, ni sawa. Lakini ili jambo kwa mweni peke yangu sitaweza. Cha kufanya hapo tushirikiane kama walimu. Naona jambo litaenda sawa.
Tutaweza kuwashirikisha walimu na ofisi, tushirikiane kuhusu hilo jambo, tuhakikishe mtoto anasoma vizuri na anafaulu.
Sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Shenza saizi
Salama. Mbona hai hai?
ndo pilika pilika zetu.
Haya.
Asante. Samani, nitakuwa nimempata jamaa.
Maana nicheke kwanza. Kwa hiyo umeamua kuleta umbea mpaka nyumbani kwangu? Mna uhakika gani kama mimi namtesa yule mtoto? Chakula anakula kwa wakati, shule anaenda kwa wakati, homework anafanya kwa wakati. Aya, mnataka nimfanye nini? Nimbebe mgongoni ndo mjue simtesi? Sasa kwa taarifa yako, huyu bwana hayupo. Kama bado na maumbea yako, mkakutanage huko mnakokutana, mnakopigaga umbea. Hapa nyumbani kwangu hakuna nafasi.
Shem, umeenda mbali sana ndugu yangu,
Mbali wapi?
lakini mimi sijaja kwa ajili ya hilo.
Kilichokuleta?
Nilikuwa na shida na yeye, yani private.
Private private kitu gani? Mmekalia umbea umbea tu mnatugombanisha mimi na mume wangu.
Shem,
Sikai nikapumua, mume kila akirudi ni heka heka tu, lati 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 lati. Ni nani hapa?
Shem, nakuheshimu sana.
Niheshimu hivyo hivyo na mimi nakuheshimu, ndio maana nakwambia hivi, huyu bwana mtakutana huko kwenye vijiwe nongwa vyenu, sio hapa kwangu.
Kwa hiyo naomba na wanawake wa kuoa, lakini hapa ndugu yangu kweli amefeli. Da.
Baba Latifa,
Naam.
kuna swala ambalo sielewi linavyoendelea baina ya mwanao na mkeo. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mwanao anafeli?
Kiukweli mimi mwenyewe inanishangaza sana kwa sababu tangu awali mwanangu alikuwa nafasi ya pili, ya tatu, lakini siku hizi naona kwamba anarudi sana nyuma na kila nikipiga mahesabu nakosa jibu. Sasa nikimuuliza mwanangu shida ni nini, hasemi. Kwa hiyo hiyo hapo ndio inanichanganya sana na sielewi kwamba tatizo ni nini.
Okay. Ila ninavyoona mimi tatizo kubwa lipo kwa mkeo. Latifa zamani alikuwa anafaulu sana. Latifa ninavyomjua mimi yuko vizuri darasani. Mimi ninavyoona tatizo kubwa lipo kwa mkeo. Latifa alikuwa mtoto mzuri sana darasani, lakini sasa hivi tunashangaa walimu wote, Latifa ameshuka sana, yani kimasomo kashuka sana. Chanzo na sababu naona ni mkeo. Na kuomba kama baba, kaa na mkeo, ongea naye ujue sababu ni nini.
Mwalimu, mimi nashukuru. Nashukuru kwa ushirikiano wako, pia nashukuru kwa msaada wako kunikumbusha nijue maendeleo ya mwanangu. Na kuahidi nitalifuatilia na hakikisha litakaa sawa.
We Latifa, Latifa!
Ha? Kuba babako.